Chunya kwa lugha ya sekta yetu ya madini ni mkoa wetu wa kimadini, na Mbeya kama mkoa ni moja ya mikoa yetu ya madini. Kwa hiyo tunajivunia sana na kupongeza juhudi zinazoendelea kufanywa kuimarisha sekta hii katika mikoa yote hii miwili. Mchango wa sekta ya madini umekuwa ukiimarika mwaka hadi mwaka kitaifa. Maana yake mmeshasikia kimkoa mmepiga hatua kiasi gani kutoka kuchangia kilo 25 tu kwa mwezi mpaka kilo 300 karibu na 50, na pato linalotokana na madini kupanda kutoka shilingi milioni 20 mpaka shilingi bilioni 30 kwa mwaka. Wizara sasa kama wizara kama taifa tumeendelea kukua, tumeendelea kuimarika. Wakati huo ikianzishwa, mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa ilikuwa ni asilimia 4.4 tu. Lakini mpaka kufikia mwaka jana mchango wa sekta umefikia asilimia 7.2. Na kufikia robo ya tatu ya mwaka huu hii ambayo tupo sasa hivi, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa imefikia asilimia 9.7, na hii ni pungufu tu ya 0.3 kufikia asilimia 10 ambayo ndilo lilikuwa lengo letu kufikia mwaka wa 2025 kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kilichotuelekeza. Dhamira yetu ni kuvuka lengo na kuendelea kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba sekta hii ni muhimu, na hivyo tujitokeze kuendelea kujiunga na sekta hii kwa sababu fursa za uwekezaji ziko nyingi na za kutosha, na tuna kila sababu ya kujihusisha nayo kwa sababu ndio mkakati wa kidunia sasa hivi, na kuna madini mengine yanaanza kuvumbuliwa yanaitwa madini ya kimkakati ambayo tunayo kwa wingi hapa Tanzania, na fursa hizo zinavyozidi kufunguka tutaona kwamba madini katika nchi yetu yanaweza yakaongoza katika vyanzo vikuu vya mapato ya taifa hapa nchini kwa fedha za kigeni na kwa fedha za ndani.
Kwa ushirikiano huyu mnaendelea kutupa sisi wana Mbeya, tunaamini kwamba madini yataendelea kusonga mbele na madini yataendelea kuzalishwa kwa wingi katika mkoa wetu wa Mbeya.